Zetu ziweze kuanza rasmi katika eneo hili. Naomba tumpokee kwa makofi na vigelegele. Nje. Naomba sogea, sogea pale kabla. Nje, twende, twende, twende. Dereva. Sana Mheshimiwa Mbunge, na hawa ni wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili yako. Na sasa kutokana na muda wetu kuwa sio rafiki, niombe sasa tuanze shughuli yetu kwa kuanza na mchezo wetu wa kukimbia na mayai, lakini pia kukimbia kwenye magunia, na kama ambavyo ulisema hapo awali, na wewe utashiriki mchezo huo. Sasa ni kuombe kabla ya ufunguzi wa kitu chochote, tuendelee kwanza na michezo, kwa sababu tunayo michezo ni mingi na muda ni mchache. Tuanze na michezo hiyo na draft wanaendelea. Wapiga picha tupeane nafasi ili kila mtu aweze kupata picha yake vizuri.
Sisi tunafahamu uwepo wa viongozi wetu na tunafahamu jambo hili ambaye mheshimiwa amekuja nalo ni jambo kubwa ambao limewakusanya vijana ili basi vijana waweze kujenga afya, lakini tunaibua vipaji na tunajua kwamba michezo ni afya, michezo ni burudani, lakini michezo ni ajira. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wote ambao umejitokeza kwenye maeneo haya.
Nusrati oye! Mbona hamjachangamka ndugu zangu? Kuna mtu ameboreka? Tamasha safi! Mheshimiwa Nusrat mbunge, kwanza nikupongeze kwa siku hii ya leo. Nikupongeze sana kwa kuweza kuwaunganisha vijana na wingi huu unaouona sio jambo dogo. Ni jambo la kuigwa, ni jambo la kupendeza, lakini umetufariji. Tunataka isiishie wiki hii tu na wiki zingine zinazokuja fanya hivi, lakini isiwe hapa tu na sehemu zingine fanya hivi. Vijana wanahitaji kuunganishwa, wanahitaji kupata muda wa kuburudika. Leo kuna mambo mengi labda yangefanyika mabaya, lakini vijana wameshinda hapa kwenye michezo. Lakini pia nichukue muda huu kuwapongeza wote waliohusika kwenye tamasha hili, vijana wa Dung'unyi, timu zetu za hapa Makiungu na Mungaa, wale waliokimbia na mayai, wote ninawapongeza.
Kirano asira muncha mwaleda lida mwagimu gimwa mwahanje. Na hanya ngirano anyu ningirano asira muncha mwaleda lida mwagimu gimwa mwahanje. Hapo vipi? Ahema gonto ancha gonto ahumba nguruma nguruma ahumba nguruma anyamba nguruma ahekuverefo mwajifya kweli, nimefurahi sana ndugu zangu, nashindwa hata niseme nini, lakini kwa sababu muda umeenda niseme nimefurahi sana, tumecheza pamoja. Wakati mwingine nikiwa nimefanya mazoezi nitakuja nikimbie na gunia, lakini leo hatujaweza. Na ujumbe mmoja, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tunamaliza na uchaguzi mkuu mwakani. Mimi mbunge wa vijana, Masela ni aje? Masela ni aje? Mashosti mambo, mashostito mambo. Kwa mimi ni mbunge wa vijana na nimefurahi sana vijana mmeniitikia, nimewaita mmekuja. Manake tumewaonesha kwamba sisi vijana ndio wengi katika nchi, au sio? Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 8 mwanzoni, mwezi wa 7 mwishoni watatangaza na watazindua muda wa kuanza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mijini, serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sana watu wenye sifa za kujiandikisha kupiga kura, uwe una umri wa miaka 18, uwe una akili timamu, uwe unaishi katika eneo ambalo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hapa sisi kwetu ndio hapa, utajiandikisha hapa kupiga kura, lakini uwe una miaka 18 na kuendelea.
Ndio hanya kama umeoa au hujaoa, maana mtaniuliza. Na hata kugombea miaka 21. Ukijipima ukiona unaweza kwenda kujitesti na mwenyekiti, kachukue fomu, au sio? Ukijipima ukiona unatosha kuwa mwenyekiti wa kitongoji, kachukue fomu, au sio? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehakikisha kwamba vijana siku hizi hatuhami sana kutoka vijijini kwenda mjini, si ndio? Kwa sababu hapa Mungaa kuna umeme, bodaboda mnafanya shughuli zenu hapa, kuna shughuli za uzalishaji mali, mnatafuta fedha zenu hapa, kidogo kidogo mnaishi. Hakuna haja ya kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Siku hizi mnaenda Dar kutafuta maisha? Nyie mnafikiri miaka michache iliyopita kulikuwa hivyo? Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 pamoja na serikali ya awamu ya 5 kidogo hapo. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi hatuhamihami, sisi vijana tuko huku vijijini na tuko kwenye vitongoji na vijiji, mkagombee ujumbe. Wakina mama mpo? Safari na sisi wanawake tunagombea. Mmesikia wazee? Wanyampaa mmesikia? Wakati huu sasa mimi nimekuja kuamsha, sio? Najua kuna wengine wataenda kujiandaa na wao waje waamshe. Watakaofaidika ni nyie wananchi, au mnasemaje? Mimi kazi yangu kumkimbiza kimbiza mtu akimbie kimbie, akikimbia mnafaidika nyie wananchi, si ndio? Mama Samia oye! Vijana oye! Wakina mama oye! Mungaa oye! Wanafunzi wa Mungaa oye! Wa Makiungu je? Mungu awabariki sana. Wangapi watamuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan 2025? Niseme jambo moja, ni wajibu wetu sisi vijana kulinda amani. Narudia, ni wajibu wetu sisi vijana kulinda amani, kwa sababu Tanzania ni moja, hamna muungano nyingine zaidi ya hii. Ukipavuruga hapa unaenda wapi ambako kuna amani kuliko nyumbani? Niwaombe tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani.
Tafanya nini? Nusrat Hanje. Ana deshi kidogo. Mwambie kidogo weka ndani.
Na nitoe wito kwa jamii, si vema na si vizuri kumpiga mtu yoyote, awe mwanamke awe mwanaume au awe mtoto. Pamoja na ukatili mwingine wa kijinsia, kuna masuala ya ukatili wa kingono, kuna ulawiti, kuna watoto wetu wa kiume na wa kike wadogo wanafanyiwa ulawiti pamoja na vipigo, kuna wengine wanaume wanapiga wake zao. Kwa hiyo si kitu ambacho ni kizuri kwa mimi.
Twende, twende, twende. Wewe.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.